بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الأخلاق والآداب، tabia na adab katika mtazamo wa Karl Marx na wafuasi wake. يحارب الماركسيون جميع الأخلاق التي قد يتصف بها شعب من الشعوب أو فرد من الأفراد. Watu wa Marxi wanapiga vita tabia zote ambazo huenda taifa likajipamba kwa tabia hizo, taifa miongoni mwa mataifa au mtu katika watu, fardun min al-afrad, memba katika raia au yoyote katika watu, bidawa anna hadhihi al-akhlaq, kwa madai ya kwamba hizi tabia sawaan akanat fardiya am jamaiya, sawa ziwe ni za mtu mmoja mmoja au za jamii nzima, ma hiya illa athar min al-athar allati awha biha al-iqta'iyun, hazikuwa hizo isipokuwa ni athar miongoni mwa athari ambazo zilizoletwa na kuwekwa na al-iqta'iyuna, wale mamwinyi. Mamwinyi ni wale wenye kumiliki ardhi, ikawa ni igawa na kuwatumisha watu kama watumwa waidhalishe ardhi hiyo. Wa in hiya illa khida'un wa tadhlil lil'ummal, na wala hazikuwa hizo tabia isipokuwa ni khadaa na kuwapoteza wafanyakazi, walfallahina, na wale wakulima, min qabli almalak wa ashab min qibali almalak wa ashab alamwal, katika upande wa wale wamiliki wale au kule kumiliki na watu wenye mali. Wao wanazingatia tabia ni mbinu tu na khadaa tu na upoteshaji unaofanywa na mamwinyi ili kuwapata zaidi wale watu ambao wenye kuwatumikia katika zile mali zao na watu ambao waliomiliki ardhi na mfano wao. Walkhuluqu alwahidu alladhi amana bihi ash-shuyu'iyun, na tabia pekee ambayo wameiamini wakomunisti huwa wujubu mukhalafat sairi al-anzima al-akhlaqiyya, ni wajibu wa kupingana na mifumo yote ya kitabia, wa muharabat umum anwa'i al-adab al-mar'iyya, na kupiga vita aina zote za adab zilizochungwa fil mujtamaat al-insaniya, katika jamii ya kibinadamu. Wa bikhasati ma kana minha natija lil awamir al-ilahiyya, hasa hasa zile tabia ambazo zitazokuwa ni tija zimepatikana kwa maamrisho ya dini, maamrisho ya kiungu, hizo ndo kabisa wao hawazitaki. Kwa hiyo nidhamu ambayo wako nayo wakomunisti ni kupiga vita tabia zote zilizowekwa katika jamii, hasa hasa zile zilizokuwa na maamrisho ya Allah. Waqad qadahum hadha ash-shudud al-khuluqi ila hatki al-usra wa muharabati namusi zawaj, na limewapelekea jambo hili la kwenda kombo na mwendo wa kitabia, ule uendaji kombo wa wao na tabia katika kuvunja familia na kupiga vita zile kanuni za ndoa. Warau anna hadama dhalika min aqwa da'aim shuyu'iyya, na wao wakaona kwamba kulivunja hilo ni katika min aqwa da'aim shuyu'iyya, ni katika ile mihimili mikubwa zaidi ya ukomunisti. Wao wakaona na kuitakidi kwamba kulivunja jambo hilo la tabia ni katika aqwa da'aim shuyu'iyya, ni msingi madhubuti wa ukomunisti. Fatasawa zawaju wazina fi nidhamihim, kwa hiyo ikawa sawa tu ndoa na uzinzi katika nidhamu yao. Aliyeoa na ambaye anazini nje anaishi na kimada, kwa wao ni sawa. Wahasuna fi a'yunihim wiqa'a ummahatihim wa akhwatihim, na likawa zuri katika macho yao jambo la watu kuwaingilia mama zao, wa akhawatihim, na dada zao, wa banatihim, na binti zao, wa ammatihim wa khalatihim, na shangazi zao na khalo zao. Ikawa mtu anafanya jimaa, tendo la ndoa, seksi, anafanya na mama yake mzazi Na dada yake na binti yake na shangazi zake na mahalo yake. Wa inhattu fi sulukihim alakhlaqi, na wakaporomoka katika mwendo wao wa kitabia. An kathirin min alhayawanati alajab, mawati na wengi ukilinganisha hata na wale wanyama ambao hawezi kuzungumza, ikawa tabia zao ni zaidi ya wanyama. Kalbahaim, kama vile wanyama. Mtu anaishi na binti yake na anafanya naye uzinzi, jambo la kawaida, kwa kuwa hakuna kipimo cha uovu kwa wao. Waqad asbahat lafdhatu alkiram indahum lafdhatu almardhawa au murdhawila, na likapambazuka kwa wao tamko la mtu mheshimiwa ikawa ni tamko la mtu ambaye ni duni. Falmahbubi ladayhim an yutra birrufaqa alandhal, anasema yule mwenye kupendwa kwa wao anasifiwa kwa sifa ya arrufaqa, marafiki al-andhal. Al-andhal manake ni khasisun, ni mtu ambaye haqir, mtu duni, mtu ambaye ni dhalili. Wale marafiki wao wanawasifu kwamba ni watu madhalili, watu duni. Wa adhat kalimatu sharaf min al-alfadh al-madsusa, na likawa tamko la asharaf, mtu akaambiwa na utukufu, ni katika matamko yaliyopenyezwa ala al-insania, kwa wanadamu, biwasitati ashabi al-iqta', kwa kupitia watu hawa wa umwinyi. Fayajibu an tudasa bil aqdam, inawajibika tamko hili kudharauliwa kwa kukanyagwa kwa miguu. Wal amana, na tamko la kwamba mtu ni mwaminifu au kuwa na amana. Dasisa ni tamko lilopenyezwa. Khabitha, chafu. Min dasais almuhafadhat ala ruus alamwal, katika kule kupenyezwa matamko ambayo sababu kubwa ni kuhifadhi mali za wale watawala au watu wenye tharwa au mamwinyi. Kwa maana ni matamko ambayo yanakuwa yana sura nzuri, lakini malengo yake ni mabaya. Kwa hiyo kwa makomunisti, kwa wao hakuna kitu tabia, sio tabia njema, ile tabia tu kwa wao hakuna. Wanaamini tabia ni udhalilifu na khadaa iliyowekwa na mamwinyi kuharibu mali, yani kuzitunza mali zao na kuhifadhi kile ambacho kipo kwa wao na kuwatumia wale madhalili katika yale ambayo yapo mikononi mwao. Almaarif walulum, upande wa maarifa na ilmu. ويرى الماركسيون أن المعارف والعلوم إنما ترجع إلى حاجة الإنسان المادية الجسدية. Na wanaona watu wa Karl Marx kwamba mambo ya ilmu yanarejea katika haja ya kimwanadamu, madia aljasadia, materialisti, yani kutizama mwili wake tu, kuunda mwili wake. Munkiruna an yakuna liaqlihi au wujdanihi ta'thirun fiha, wao ni wenye kupinga kuwa akili yake au roho yake ina athari ndani yake. Kama yunkiruna ashadda al-inkar an ta'ti min tariqi as-sama, kama vile ambavyo wanavyopinga 100 kwa 100 jambo wanalipinga moja kwa moja kwamba hiyo ilmu kuja kutoka mbinguni, kwamba Allah ameiteremsha. Inama takunu faqat walidatun hajatihi almadiyya wa mutalabati alhayawaniya, wao si vinginevyo wanasema hiyo ni chimbuko la haja yake ya ubinadamu na yale matakwa yake ya kiroho, alhayawaniya, ya unyama. Kwa maana hawaamini kwamba kuna ilmu inayotoka mbinguni Allah ameiteremsha, bali shida ambazo mwanadamu yuko nazo ndizo zilizompelekea kuichimbua ilmu na kuipata ilmu. Ama alulum walmaarif walnadhariyat allati la takhda' lihadha at-tafsir ash-shuyu'i fahiya fi nadharihim, ama ilmu ambazo na mitazamo ambayo hainyenyekei tafsiri hii ya kikomunisti kwa wao, katika mtazamo wao ilmu hizo tadlilatin wa takhayulatin wa awham, ni upotevu na dhana tu na fikra ambazo sio sawa. Hii ndiyo itikadi waliokuwa nayo makomunisti katika upande wa tabia, kadhalika katika upande wa ilmu. Kwa hiyo Muislamu hatakikani kujielekeza katika fikra hizi wala kuzitia nguvu wala kuwasomesha watoto wa Kiislamu mambo kama haya ya kukinzana tamaman bidini lislam as-samha, ambayo inapingana dini ya Uislamu ilikuwa dini tukufu. Nasalullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum. Barakallahu fikum, jazakumullah.